Ndio wanafiki wapenda sana kutoana, wayakbidhuna aidihim nasullaha fanasihum, wao wamemsahau Mungu na Mungu akawasahau. Wanafiki ni watu wabaya, na tumeeleza tutahadhari nao. Mashikio yao ni motoni, tena chini kule, illa alladhina tabu, ila wakitubia, waaslahu wakhlasu, wakatakasa nyoyo zao, kama ilielezwa katika surati Nisa. Mnafiki aweza kutubia na akawa mwema na akawa walii. Mmoja akawa nafiki, alikuja akamwambia Rasulullah, mimi nakupenda sana, lakini kipata safari, kipata faragha hukusema sana, na mimi sipendi kusema. Ni nini kosa langu? Mtume kwa jina lako nani? Akamwambia jina langu huitwa Himar, punda. Jina lako ni punda. Babako nani? Aitwa Ukhaishini, kigumu. Punda mtoto wa kigumu. Kaambia hao majina ndio hayakufaya. Punda mtoto wa kigumu, jina lako bwana ni Abdurrahman. Alipoitwa Abdurrahman moyo wake ulikuwa safi. Wakati mwingine majina hayakufaa, jina ni kubwa nawe sana au jina ni baya sana. Na ni makosa mtu kwenda kuandika taabu, shida. Kuna watu andika na majina akaitwa taabu, basi siku zote ni taabu, shida. Ule mmoja alikuja Mtume kwa jina lako nani? Kaamba ni Hazni. Hazni mahala pagumu. Mtume kaamba kwa nini Hazni hiyo? Wewe ni sahali. Kaambia Rasulullah, babangu jua zaidi jina kuliko wewe, nalitaka jina la babangu. Kama endelea Hazni. Basi ule mjukuu wake akasema, fama zalat alhuzunatu fina ila yaum alqiyama, mambo yetu ni magumu mpaka siku ya Kiyama. Mtume ataka kutupa sahali, tokataa tutaka Hazni. Wakati mwingine jina limekudhuru, jina la mji, jina lako, jina la basi. Jaribu kuliona mambo matatizo, mutengeneze jina zuri. Madina ikiamkula Yathriba, Yathriba min atharbi, kutiana makosane na jina la mtu Yathriba, lakini inale kutia Mtume kama hapana, hapa ni Taaba, Taiba, pazuri, mpaka pazuri mpaka leo hapa. Inshallah taala tutakoma, wanafika tatu motoni, wabisa almasir, mwisho mbaya ni wa unafiki.